Hey yo, kama kawaida unacheki Mseto East Africa, na leo kama vipi mtu wangu, nipo na msanii mmoja hatari, gwiji, namzungumzia Moji Shortbabaa. Unajua ni kipindi kigumu cha COVID-19 coronavirus, ndio maana unacheki nimevaa barakoa. Sasa hivi kila mmoja amehamasishwa kwamba ni muhimu kuvaa barakoa unapokuwa sehemu yenye mikusanyiko ya watu, hata unapokuwa kwenye gari lako la kibinafsi, sometimes ni muhimu kuweza kujilinda. So Moji, sijui wewe mwenyewe unafanya nini kuhakikisha kwamba unazuia kupata maambukizi ya ugonjwa wa corona?
Ni aje mzazi? Na hope uko fiti. Mi nachofanya of course kujizuia corona ni kufuata maagizo ya serikali, kufanya social distancing, ku avoid crowds, kuoga mkono kila wakati na pia kuvaa mask yangu na kutembea kama navaa mask yangu kila wakati na kubadilisha mask. I think ni kufuata tu maagizo na kumake sure si ati natembea kila mahali ama naenda kila mahali.
Okay.
Kama sina shughuli nakaa tu nyumbani, yani social distancing ile ile vizuri.
Alright. Alright, katika hii umetoa ngoma yako mpya moja amazing sana ambayo umefanya rap, ni gospel lakini rap. Naomba kujua, kitambo ulikuwa unafanya rap alafu kuingia kwenye kuimba. Ni kitu gani ambacho kilifanya labda ukatoka kwenye rap na kuingia kwenye kuimba?
Najua ni mzazi lazima nikwambie ukweli. Kilichonifanya niache kurap, nilikuwa na rap sana, hata nilikuwa nakuja Mseto Hip Hop Tuesday pale na chana sana. Nakumbuka I think one of the biggest interviews zangu za radio kufanya zama zile ilikuwa Mseto Hip Hop Tuesday. Alitualika pale tukiwa vijana wa young sana na Didiman tukiwa Kile Takatifu. So tulifanya kuchana sana, lakini kuna ngoma yetu ya kwanza tuliimba ikakuwa kubwa sana, ikatubadilisha maisha, ilikuwa Ngori, na tulikuwa tumeimba imba kiplani. So ni kama tulikuwa tumeteseka sana tukirap. Wakati tuliimba ikakubali, hatukuwa iangalia nyuma, tulikuwa ni kama tumesema tumetoka Misri. Lakini rap bado imekuanga kwa damu. So I think kitu ya kwanza ni ati tuliacha kurap juu tulipata success na kuimba, I guess. Kwanza tukakuwa ni kama rap tumeiweka kando kidogo, but tumekuwa tukirap hapa na pale, but sasa nimeamua kurudi kwa kuwa yani bado napenda rap, kwa kuwa hiyo ndio foundation yangu kama msanii.
Kwenye wimbo wako umetumia mistari kusema kwamba gospel imedai wanadai. Mimi ningependa kujua kitu kimoja. Hivi unafikiri kwa nini watu wanasema kwamba gospel imedai?
Kwa kweli kumekuwa na mambo mengi ambayo maybe sio mazuri yenye yamekuwa yakizungumziwa, unajua. Mambo aina mengi, mambo imekuwa kwenye mtandao, mambo mingi ambayo maybe inaonyeshana gospel kwa njia yenye isiyofaa, lakini na mambo haya yamefanya maybe watu wakasema gospel imekufa, hii imekufa, hii imeenda. But I think hiyo ndio tunaweza fanya niseme ni address hiyo issue ya kusema watu wanasema gospel imedie, kwa kuwa kuna vitu ambazo zimefanyika ambazo maybe sio mzuri ama sio picha mzuri, na hiyo imefanya watu wa almost like kusema, kurushia gospel mkono, wanasema hiyo imekufa, hiyo imeenda. But nasema kwamba hauwezi sema gospel imedie kwa kuwa gospel ni Mungu, na kama Mungu hawezi kufa, gospel haiwezi kufa pia. Kwa hivyo ni mambo yale ambayo naona kwenye mtandao ama kila mahali, yani huku kwenye streets na nini ndio inafanya ni address hiyo issue.
Okay. Alright. Hivi ni kweli kwamba kwenye gospel kuna chuki? Kwa sababu Bahati juzi juzi alitoka kwenye gospel ama aliitisha mkutano akatoa hotuba ambayo ilipelekea watu wengi sana kuongea mambo mengi sana. Aliposema kwamba kwenye gospel hakuna upendo, hampeani support. Je, ni kweli kwamba hakuna upendo, kwamba kuna chuki, kuna cartels kwenye gospel?
Sijui nitasemaje, lakini kenye nitasema ni eti kitu ya kwanza tunafaa kujua ni kwamba watu walio kwa gospel na wale wasiokuwa kwa gospel, sisi wote ni binadamu, na hata Biblia imeongelea kuhusu binadamu na tulivyoumbwa. Binadamu ni watu ambao tuko na kasoro zetu, tuko na upungufu wetu, na pia hata wale watu walio kwa gospel ama sisi wote tulio kwa gospel, hata wale walio kanisani bado wana upungufu wao. Kwa hivyo naweza sema at any one point mtu wote ako kwa gospel ama kwa kitu yoyote ameweza kupatana na watu ambao walikuwa na upungufu maybe wa vitu fulani ama walikuwa na maneno fulani, lakini hiyo sio picha, that's not the whole picture ya gospel. Unajua kunaweza kuwa na challenges hapa na pale, lakini that's not the whole picture. Like kuna good things about it, kuna people who wanashika watu mkono, kuna watu ambao wanasaidia na nini na nini. Kwa hivyo naweza sema Hakuwezi kosa challenges anyway. Where kuna good things lazima kukuwe na challenges, kukuwe na challenges hapa na pale, but that's not the whole story. And kuna good things kwa gospel na kuna good people kwa gospel, and naweza sema mtu yote ambaye anaingia kwa gospel ama aliye kwa gospel, acha tu focus on the good na ku make sure the good remains good na ku make sure the good part of it ina grow na ina flourish.
Okay, kwenye huu wimbo wako kuna mistari ambayo umetumia, umesema kwamba yes kuna issues, alafu watu wako njaa. Kuna kitu ambacho umesema kwamba yes kuna issues na vitu kama hivyo. So hebu fafanua hii mistari yako, ulikuwa unamaanisha nini ulipoweza kuitumia kwenye huu wimbo?
Nimesema yes kuna issues kibao, politicians na lies, wezi na visu na mbao. Na tumbo inalia kuna kitu ubao, but blessings ziko vitu katao. Hii siko na address the industry, niko na address Kenya as a whole. Ni ati yes, in the country tuko na so many issues, yani tukiangalia every other time, na tunaweza sema wanasiasa ambao tunawategemea saa zingine waweze kutuongoza, wana maybe tunaona ni kama ni wako na uongo. Na pia watu wako njaa kila mahali, kila kona nchi. Kwanza hata saa hii story ya corona watu wako njaa. Lakini nasema even katikati hizo njaa bado kuna blessings kibao, na pia tukiomba Mungu abadilishe hayo maneno, pia tuzingatie kwamba Mungu pia ametubariki sana.
Alright. Mistari mingine ambayo umeitumia ni kwamba usiogope, wanasema kwamba usiogope kuwa chuzi, na zaidi wanasema kwamba sio kila spice huingia kwenye mchuzi. Hii mistari inamaanisha nini, Moji Shortbabaa?
Ai, mistari usiogope kuwa chuzi, sio kila spice ni ya kwa mchuzi. Ya I think ni basically usiogope kusema la kwa issues fulani, unajua. Sio kila kitu kinachangia kwa wewe maybe kwa kufika mahali unataka kufika. Sio mahusiano yote, sio kila kitu ambacho kinazingatia, sio kila mahali utaitwa unafaa uende, sio kila kitu unaambiwa, sio kila argument, sio nini. So usiogope kuwa choosy, usiogope kusemekana unaringa maybe kufanya vitu fulani ama kusema vitu fulani ama kuhusiana na watu fulani ama saa zingine usiogope vitu fulani, kwa sababu pia Biblia inasema kuna, unajua, blessed is the man mwenye akai mahali fulani ama vitu zingine. So usiogope kuwa choosy, usiogope kukuwa ni kama umekataa kufanya vitu fulani, kwa kuwa sio kila kitu ambacho Bible inasema not everything, vitu sio mingi, vitu zinaweza kuwa mingi, sio kila kitu ni beneficial, sio kila kitu inaleta faida. So sio kila kitu inaleta faida. So usiogope kuwa choosy, sio kila spice inaingia kwa mchuzi. Wataweza kubonga hata kutusi, lakini kaa na Mungu ndio utakuwa sawa wakugusi. Yeah man.
Alright. Kuna mistari ambayo umeitumia pia, umesema kwamba lazima ujue mtu, lazima ubribe. Je, issue ya ufisadi ama kuna situation nyingine labda unakuta kwamba unataka kufanyiwa kitu lakini mpaka utoe kitu. Je, ni kitu ambacho kishawahi kutokea wewe mwenyewe?
Sio mimi sana sana story ya kubribe, but acha nikwambie ukweli ni ati mzazi, kama wewe ni Mkenya, at any one point ushajipata kwa situation either uli have kubribe ama uliitishwa bribe. So for me na address tu issue nasema yani situbongeje hiyo vibe, yani ati lazima ujue mtu, ati lazima ubribe. Kwa sababu mimi kuna vitu zingine ambazo nimeweza kufanya na watu wanakuja wananiuliza ulilipa nani yani. Yani hiyo mentality imeingia sana kwa akili zetu kama Wakenya, that lazima hata mahali hufai kubribe unataka kubribe, unajua hata mahali yani unaweza pewa kitu yani bure. Kwa sababu hata mimi like hata tuseme kwa media, mimi nimepata support sana kutoka kwa watu na hawajaniitisha kitu. Lakini utapata msanii mwingine anafikiria lazima mtu alipe ndio apewe kitu fulani ama ndio asaidike ama kitu kaa hiyo. Na ndio nimepatana na watu ambao maybe waliwahi niitisha kitu ama waliwahi kaa ni kama wanataka kitu ndio wanifanyie kitu. Yes, nimepatana na hizo situation mimi mwenyewe. But for me ni kitu ambacho hakinifurahishangi sana. Mi na wish tu inaweza kuwa mtu anapata anachotaka kufanya, kama ukiingia kwa ofisi ya serikali ama ukiingia mahali popote, kila mtu kaa tunaweza fuata kuzingatia. Na si ati pia mimi sijai kuanguka nikajipata kwa situation maybe nimefanya kitu kaa hiyo, nitakuwa nadanganya sana na Mungu hawezi furahia. Lakini for me naweza taka kama society corruption tukapunguza ama tumalize katika nchi yetu, tunaweza kuwa mbele sana, tunaweza kuwa mbali. Ati si lazima ujue mtu, si lazima ubribe, yani inaweza kuwa tu unaingia mahali na unapewa unachofaa kupewa, ama Na mambo kama hayo yani. Kama ni leo, kama ni ndio ni ndio, kama ni la ni la.
Alright, kuna wasanii ambao walikuwepo kwenye gospel, wakatoka kwenye gospel na kuingia kwenye secular, ama tu wakaanguka wakateleza katika Ukristo. Je, wewe mwenyewe kama msanii ambao unafanya gospel, Moji Shortbabaa, ushai ku make attempt labda kujaribu kuwafikia? Ushai ku reach out labda kuzungumza nao, kujaribu kuwashawishi kurudi kwa Mwenyezi Mungu ama kwenye utumishi kupitia kwenye ministry ya uimbaji?
Mzazi unajua ijalishi vitu zingine zinafanyika bado tuna remain mandugu, na pia haujui kile mtu anachopitia sometimes ndo kinafanya mtu afanye mambo mengine. So kuna nitasema wale wanakaa kama wamefanya hicho umesema, kuna wale tumeongea nao, na I think cha muhimu tu ni kutaka kujulisha mtu kuwa haijalishi kilichofanyika, bado si tuko pamoja na bado tu ni upendo, unajua, kwa kuwa hicho ni muhimu sana kwa Wakristo that kumaintain hiyo love na kumaintain hiyo brotherhood, so it doesn't really matter. Yeah, so kuna wale nime reach out na ile cha muhimu tu ni kuzungumza na kujulia mtu hali, na wengine hata tunaongeaga hadi sasa hivi, wengine hata walitoka huku kitambo, hata wacha ya juzi, na bado tuna remain mandugu, kwa kuwa hata mi ndugu yangu, hata kama tuseme ule hajaokoka bado ndugu yangu, na Biblia in fact inatuambia tuendelee kupendana. So cha muhimu mimi ni kuoneshana upendo kwa kila mtu, gospel or not.
Alright, na swali ambalo ningependa kujua kutoka kwako, mshikaji wangu Moji, eh? Kuna kitu ambacho ningependa uweze kunifahamisha. Is it possible kwa mtazamo wako wewe ni mtu ambaye umeokoka lakini uimbe nyimbo za kidunia? Je, inawezekana? Alafu pia na swali ambalo nitaka kuuliza, suppose msanii kama anafanya gospel kama wewe hapo, unafanya muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, alafu msanii wa secular aitishe collab na wewe, utakubali kufanya? Sema for example, utakiwa kufanya collaboration labda na Harmonize ama Khaligraph Jones, muimbe kuhusu wimbo wa kuhamasisha. Je, utakubali?
Mzazi na maswali, mzazi na maswali. Hey, is it possible for msanii kuwa ameokoka na anaimba nyimbo za kidunia? Unajua nyimbo za kidunia hii, that's a very, nasema blanket, whatever. Mi naweza sema hivi, kuokoka ni roho ya mtu na uhusiano wa mtu na Mungu ni yeye aujuaye, kwa sababu kuna watu wanakujaga wamesema na, kwa sababu unaweza fanya hata kitu kinachofaa lakini Mungu hajakuongoza. Ni kama Jona kwenda ametumwa Nineve lakini anaenda kwingine. Na kwa hivyo mimi naweza sema ikifika ni masuala ya mtu amesema ameokoka na anafanya kitu fulani, hiyo unajua uhusiano wake na Mungu saa zingine hauwezi jua, kwa sababu kuna wengine pia ambao wanakaa ni kama ndo wamesimama, ama wanakaa ni kama hao ndo wameokoka, ama ndo wanakaa ni kama wako sawa kabisa, na wanaweza kuwa yuko sawa hata kidogo. Kwa hivyo mimi nasema uhusiano wa Mungu ni mtu aujuae, na saa zingine kama mtu ameongozwa na Mungu kufanya vitu fulani ama ni, Biblia inasema tu hivi, chochote mtu atakachosema hivi maybe nimeongozwa hivi na nini, tutaona matunda. Bible inasema tutawajua kwa matunda yao. Kwa hivyo chochote ambacho mtu atasema amefanya hivi, either ameongozwa na Mungu ama nini ama nini, tutaona kwa matunda yao. Kwa hivyo mimi naweza sema hatuwezi sema la ama ndio. Naweza sema kila mtu ana uhusiano wake na Mungu na Mungu ndo atakayemuongoza. Ikifika ni mimi kufanya collab na mtu ambaye anakuwa considered kama anaimba nyimbo za kidunia, anaweza sema che, mzazi, unajua hilo ni swala ambalo labda Mungu aniongoze kusema tu kweli, kwa kuwa mi najua hii kitu nafanya hii gospel nimetumwa na Mungu na mission yake ameniandikia chini, na najua nao hudumia na najua kile ninachofaa kufanya. Kwa hivyo main focus yangu ni kuweza kutimiza hayo malengo ambayo Mungu ameniwekea, na ikiwa chochote ambacho kinatokea ama chochote ambacho kitatokea, yani iwe suggestion, iwe opportunity, namrudianga bado kwa Mungu kumuuliza, na je, hili ambalo limetokea, iwe collab iwe nini, bado iko kwa mpango, bado iko kwa ile mpango mimi na wewe tuko naye. Kama haiko basi hamtaiona, but kama itakuwa pia mtaiona kwa sana.
Alright, so unamaliza labda kwa kuweza kusema kitu gani? Neno lako la mwisho ukimalizia, unaweza kuambia nini mafans?
Ushauri wangu naweza ambia watu ni ati keep hope alive, na hiyo ndio jina hii rap ambayo nimetoa. Na pia On Friday nitakuwa natoa mziki mpya mwingine pia mtaisikia hapo kwa Mambo Mseto, itakuwa inaitwa One Day. Ili kwa tu hip hop tu, yani ile kuchana, lakini sasa tunatoa wimbo yani full full kabisa video, mtakuwa mnasikia hapa exclusively kwa Muzade na DJ Flash na Seli. Nitawatumia. Na pia ningependa kuambia tu kila mtu, let's keep hope alive, tumweke Mungu mbele kwa kila kitu tunachofanya, tumwamini na tuzingatie kuwa tuzingatie maombi na tuzingatie kumwamini Mungu kwa kila kitu, na kila kitu itakuwa sawa, na gospel inazidi kutamba. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mseto East Africa Radio Citizen namba 1, number 1, Muzade.
Alright, thank you very much kwa kuweza kutenga muda kutazama Mseto East Africa. Kumbuka kutufuatilia kwenye platform zetu zote za social media, yani platform zetu zote za mitandao, Facebook Mseto East Africa, Twitter Mseto EA, na isitoshe pia kwenye Instagram @MsetoEAfrica. Na zaidi subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Bonyeza alama ya kengele ili Mseto ikuweke mbele. Niite mzazi Willy M Tuva, nimemaliza.